Gũtũũra nyũmba ya Baba nĩ kũrĩ na bata mũno, mahinda-inĩ maya tũrĩ ona marĩa magoka, ona ningĩ kũmũrega nowe ũgaita maithori.
Mahinda-inĩ maya tũrĩ ona marĩa magoka, ningĩ kũmũrega
Ĩ haku wĩcũranie kĩeha kana ũrĩa ũgatiga ithe na nyina nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Baba, atige ciana na ithe kana arĩa maciaranĩirwo.
cũranie kĩeha kana gĩkeno, ithe na nyina nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa atige ciana na ithe kana arĩa maciaranĩirwo, mwĩra homa homa ũcio ũkarĩhwo maita igana, ningĩ akirĩrĩrio na muoyo ũrĩa ũtagathira.
Ngũkwĩra homa homa ũcio ũkarĩhwo maita igana, na ningĩ akĩrĩrĩrio na muoyo ũrĩa ũtaka. Basi ni vizuri sana kama jinsi tulivyokuwa tunaenda. Ile jambo ya dhamana sana ningetaka kukuhimiza ni kwamba unafaa vizuri sana kujua kama wewe uko na uhakika ulio wa kweli ya kwamba uko na utakatifu wa kweli. Basi hiyo wimbo ambayo tumekuwa tukiimba inaelezea vizuri sana kwamba tunafaa kuishi katika nyumba ya Baba wetu, tunafaa kuishi na njia za utakatifu ili tuweze kuwa na mienendo mizuri itakayotufanya tufikie jawabu letu. Basi lile jambo ningetaka sana kuongea, basi kwa vile muda na wakati umeweza kuyoyoma, ni hili. Basi nisomee katika kitabu cha Wagalatia, unisomee Wagalatia ambayo ni 1 na unisomee aya yake ya 16. Tuweze kusikia ya kwamba basi lile jambo ambalo tunaweza kuhimizwa na Baba wetu ni jambo lipi hili, ili tukaweza kuishi na utakatifu, ili tukaweza kwenda na mienendo itakayompendeza Baba wetu na itakayotupea jawabu letu. Maandiko yanasema namna gani?
Katika Wagalatia 1 mstari wa ngapi?
Wagalatia 1, ningependa uweze kunisomea katika huo mstari wa 6, ili tuweze na mstari wa 7 tuweze kusikia vile maandiko yanasema.
Mstari wake wa 6, maandiko yanasema, nastaajabu kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye
Yasemaje? Na stajabu hata mimi sana kwa kuwa tunaweza kumwacha Baba wetu kwa upesi,
aliyewaita katika mema,
aliyetuita katika wema na utukufu wake, neema ya Mwokozi wetu Masihi,
neema ya Masihi, na kugeukia injili ya namna nyingine,
na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine.
wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao
Wapo watu watabishao
na kutaka kuigeuza injili ya Masihi.
na kutaka kuigeuza injili ya Masihi,
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
lakini ijapokuwa sisi ama malaika wa mbinguni.
atawahubiri ninyi injili yeyote
Huyu ni ndugu yetu ambaye ni Paulo aliyekuwa ananena haya mambo, akasema yeye anastaajabu sana kwa kweli. Akiwa anawaandikia watu wa Galatia, aliwaambia kwamba yeye anastaajabu sana kwa vile watu wameweza kuachana na Baba wetu wa mbinguni na wanaweza kuigeukia injili nyingine, bali si wengine ama sio injili nyingine, ila ni watu wanachipuka ndani yetu, wanachipuka katikati yetu, wanatuletea injili ingine bali na ile tuliyoletewa. Bali ndugu yetu Paulo alipokuwa ananena alisema namna hii, ijapokuwa ni sisi ama watu wengine watakaowaletea injili nyingine, basi isiyolingana na hiyo, alisema ya kwamba, alisema namna gani? Tuikubali ama tuisikubali?
isipokuwa hiyo
Isipokuwa hiyo tuliyoletewa katika mwanzo, tuliyowahubiri, mtu huyo na alaaniwe.
tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema,
Hili jambo sio mara ya kwanza kusema, ilikuwa imenenwa katika kale,
na sasa nasema tena,
na hata sasa tunasisitiziwa kuambiwa na kuongeleshewa.
mtu awaye yote akiwahubiria nyinyi injili yeyote
Mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili nyingine yoyote
isipokuwa hiyo mliyoipokea,
isipokuwa hiyo iliyo ya kweli tuliyoipokea na Mwokozi wetu, mtu huyo na alaaniwe.
na alaaniwe. Maana sasa je, ni mwanadamu ninao nashawishi
Maana sasa je, ni mwanadamu ndiyo ninaowashawishi ama ni Baba wetu aliyetushawishi?
au Elohim? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Au Paulo ni kutupendeza alikuwa anajipendekeza kwetu?
Kama ningekuwa hata sasa
Kama ni kujipendekeza, kama angekuwa ni kuwapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa, yeye asingekuwa mtumwa wa Mwokozi wetu Masihi.
nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Masihi. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri Nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu,
Kwa maana Siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa
kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu,
wala sio kufundishwa na mwanadamu.
bali kwa ufunuo wa Yahshua Masihi.
Atafikisha mahali pale mhubiri. Hilo ndilo jambo la dhamana sana tunafaa kuliangalia sana. Paulo ametumalizia na kutuambia ya kwamba yeye sio kufundishwa na mwanadamu alifundishwa, na yeye sio kuketi aliketi akafundishwa na mtu yeyote, bali ametuambia vizuri ya kwamba katika Wagalatia 1 ukisoma huo mstari wa 9 ya kwamba yeye ni kufunuliwa, alifunuliwa na Mwokozi wetu Masihi. Alifunuliwa mambo ya utakatifu, akafunuliwa vile tunavyostahili kuenenda na mienendo ya utakatifu. Paulo ndiye alikuwa mhubiri mkubwa ama mwinjilisti mkubwa basi nyakati za kale, lakini yeye aliyetuhubiria sisi akatufanya sisi tuweze kuiona nuru na akafanya sisi tuweze kuangazika katika hiyo nuru. Yeye ndiye ametuambia awaye yote akija na neno lingine ama injili nyingine isipokuwa ile waliotuhubiria. Amesema hata kama ni barua itaambiwa imetoka kwa kina hawa kina Paulo waliotuhubiria, amesema mtu huyo na alaaniwe. Ikiwa ni yeye ama mtu mwingine aje awahubirie injili ingine ila ile aliyetuhubiria, huyo mtu na alaaniwe. Kwa nini? Kwa nini Paulo ameweza kusema huyo mtu na alaaniwe? Kwa sababu gani? Katika kitabu ya Waibrania nisomee 11, unisomee aya yake ya 39. Kwa nini ameweza kusema kama ni injili nyingine isipokuwa hiyo ambaye amejua kwamba ni ya kweli alifunuliwa na Mwokozi wetu Masihi, akasema yule atakayemletea nyingine alaaniwe? Ametoa wapi hiyo nguvu ya kusema namna hiyo? Ama kwani kuna nini hiki kikubwa sana hivi kimefanya Paulo aseme ya kwamba huyu mtu anastahili kulaaniwa, kulaaniwa kabisa? Maandiko yatasema namna gani katika Waibrania 11 aya yake ya 39?
Maandiko yanasema, na watu hao wote
Yasemaje? Na watu hao wote ambao ni manabii na mitume
wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
waliweza kushuhudiwa ya kwamba imani yao ilikuwa taratibu na timamu kabisa,
hawakuipokea ahadi,
lakini hata ingawa walikuwa hawana tashwishi yoyote katika imani yao, hawakuweza kutimiziwa ahadi,
kwa kuwa Elohim alikuwa ametangulia
kwa kuwa baba wetu aliweza kutangulia.
kutuwekea sisi kitu kilicho bora,
Basi sisi watu wa nyakati za mwisho, aliona ya kwamba alikuwa ametangulia kutuwekea hata sisi kitu kilicho bora na cha maana sana,
ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
ili wao wasiweze kukamilishwa bila sisi. Kwa hivyo kile kitu kilikuwa kinafanya Paulo aseme na nguvu nyingi sana ya kwamba yeye amesema kukija mwingine na injili nyingine, huyo mtu na alaaniwe. Ile kitu ilikuwa inampea nguvu sana ni kujua ya kwamba hawatatimiziwa ile ahadi pasipo sisi, na sisi ndio tutakaofanya hata wao watimiziwe ahadi, ili tuweze kutimiziwa ahadi pamoja na wao. Lakini baba wetu aliona ya kwamba wao ingawa walikuwa wameweza kutimilika vizuri katika imani yao, hata sisi wasizawadiwe kabla sisi hatujazawadiwa, ama kabla sisi hatuhesabiwi pamoja na wao. Kwa hivyo yeye Paulo alikuwa na ushuhuda na ushahidi mzuri ya kwamba hilo neno ni la kweli, na hiyo injili ndio itakaofanya tuzawadike na tupewe zawadi, kwa sababu yeye alikuwa anajua ya kwamba ataweza kuipata zawadi ama jawabu kulingana na ile imani walikuwa ndani yao. Nasi tuweze kuzawadika pamoja na wao tukiweza kutimiza vizuri kikamilifu hiyo imani ambayo akina Paulo, manabii na mitume walikuwa wanaitumikia. Basi hata kama tutazawadika, ni kila mtu atakayezawadika, ama kama tutazawadika na basi kuna wao wahubiri wanachipuka katikati yetu wanatuhubiria injili nyingine, tutaweza kujua namna gani ya kwamba hiyo injili wanatuhubiria sio ya kweli, ama tutaweza kufafanua namna gani injili iliyo ya kweli na injili isiyo ya kweli, kwa sababu injili zimekuwa nyingi sana katika ulimwenguni huu. Tutaweza kujua namna gani? Basi tutajua namna hii.
Ningependa sana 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 mhubiri wangu utaweza kunisomea haya maandiko ili tuweze kujua kile kitakachotufanya tuweze kuelewa vizuri basi ile imani iliyo ya kweli bila kuchanganywa, kwa sababu wakati huu imani imekuwa nyingi sana, mawokovu yamejaa katika ulimwenguni kote, yamezidi na yamekuwa mingi sana. Tutaweza kufanya namna gani ili tuweze kuifafanua, ama tutaweza kufanya namna gani ili tuweze kuepuka kwa mahubiri yasiyo ya kweli na tuweze kujua mahubiri yaliyo ya kweli yatakayo tuzawadi ama yatakayofanya sisi tuweze kuzawadika. Katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya alipokuwa ananena, unisomee katika Isaya basi ni 34 na unisomee aya yake ya 16. Basi hicho kipengele cha kwanza tuweze kuelewa vile maandiko yanasema. Katika nabii Isaya alipokuwa ananena, nabii Isaya, basi Isaya ni 34 aya yake ya 16. Maandiko yanasema namna gani?
Aya yake ya 16 kitabu cha Isaya, maandiko yanasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Yasema namna gani? Ehe. Basi kile kitakachotufanya tuweze kujua imani iliyo ya kweli na injili iliyo ya kweli ni kutafuta katika kitabu cha Bwana na tuweze kusoma. Ehe.
hapana katika hao wote atakayekosa.
Basi kile kitakachotufanya tujue ya kwamba tu katika njia ya kweli ni hicho, kuweza kusoma katika kitabu cha Bwana na tuweze kufafanukiwa vizuri, kwa sababu kitabu cha Bwana ndicho kinaweza kutuelekeza mpaka tukaweza kufika katika uzimani ama tukaweza kufika katika jawabu letu. Lakini ni kusoma peke yake, ni kusoma peke yake kutatufanya tuweze kujua na kuwa na hekima hiyo. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nisomee, unisomee Ufunuo wa Yohana ni 1 na unisomee aya yake ya 3, ili tujue ni kusoma peke yake ama mpaka kuelewa ama mpaka kufanya na kuyatenda yaliyo mazuri ama yaliyo mema, ili tukaweza kupata zawadi. Nisomee pale, chasemaje?
Kitabu kinasema hivi: heri asomaye na hao yasikiao maneno ya unabii huu.
Basi kubarikiwa, ya Kiingereza inasema blessed are those. Kwa hivyo ni kubarikiwa, hata unapata baraka kwa hilo jambo. Kubarikiwa ni wale waisomayo,
Heri asomaye na hao wayasikiao maneno ya unabii huu
wanaosoma na wanaosikia na kuyashika na yaliyoandikwa humo,
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
kwa maana wakati unaweza kuwadia. Wakati u karibu sana. Basi msikilizaji wetu, basi wakati wa kurudi kwake Mwokozi wetu karibu. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kile kitakachotufanya tuweze kuelewa injili iliyo ya kweli na injili itakayotuzawadi ni kusoma katika maandiko matakatifu. Tumeweza kuelezewa vizuri sana hapa. Kwa hivyo weza kujichunguza wewe mwenyewe kama injili unayoendelea nayo, kama ile injili ya kwamba kama ni injili ya kweli. Kama ni ya kweli, enenda nayo na utaweza kuzawadika. Na kama sio ya kweli kabisa kabisa, unaweza kusikia, kwa sababu maandiko yanatuambia Roho wa Bwana aliyetupa anatuwezesha kujua mambo. Basi weza kuangalia vizuri na weza kujisikia ndani yako, ingawa hauna Roho wa Bwana na uko na dhamira iliyo hai, unastahili kujichunguza na kusikiza vizuri sana. Ukiweza kusikia kwamba dhamira unayo iko ndani yako inaweza kukwambia kwamba vile nifanyavyo sio dhahiri na vile maandiko yamesema. Tafadhali ndugu yangu, dada yangu, uweza kurekebisha. Weza kurekebisha ili usije ukakosana na zawadi iliyo ya kweli ambayo ni zawadi ya Mwokozi wetu na ya Bwana wetu. Hilo ndilo jambo la dhamana tumeweza kuwekewa na Baba wetu litakalo tufanya tuingie hata katika mji wa uzima. Hakuna jambo lingine litakalo tufanya tuweze kuzawadika ila utakatifu na kujua maandiko na kuweza kuelewa imani iliyo ya kweli iliyokuwa na manabii na mitume nyakati za kale, ili tukaweza kupewa zawadi kama yao. Tumesikia kwamba sisi ni watu wa dhamana. Hata Mwokozi wetu na Baba wetu alipokuwa ananena, aliweza kusema vizuri ya kwamba basi Hawangeweza kutimiziwa, ingawa imani yao ilikuwa ya kweli na imani yao ilikuwa taratibu, hawangeweza kutimiziwa hiyo ahadi bila sisi kuwa mahali pale. Lakini na sisi si kusema ya kwamba tutapewa zawadi ama tutazawadika kwa sababu yao kila mtu alivyo, lakini tutapewa zawadi ama tutazawadika kwa sababu ya kukaa na imani iliyo kamilifu kama yao, tuweze kuzawadika pamoja na wao. Na kutakia kila la heri wewe ulio pamoja nasi. Baba wetu wa mbinguni aweze kukubariki na aweze kukupea jioni njema na uwe na wakati mwema na la dhamana sana na zaidi sana, Baba wetu aweze kukufunulia injili iliyo ya kweli, ukaweza kurekebisha ili ukaweza kuzawadika. Ubarikiwe sana na Baba apewe sifa.
Gũtũũra nyũmba ya Baba nĩ kũrĩ na bata mũno.
Matukũ mahinda-inĩ maya tũrĩ ona marĩa magoka, ona ningĩ kũmũrega nowe ũgaita maithori. Nĩaku wĩcũranie kĩeha kana gĩkeno, ũrĩa ũgatiga ithe na nyina nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Baba, atige ciana na ithe kana arĩa maciaranĩirwo, ngũmwĩra o ma o ma ũcio akarĩhwo maita igana, na ningĩ akirĩrĩrio na muoyo ũrĩa ũtathira. Itĩ nĩigaikarĩrwo nĩ arĩa atheru a Mesia, 12 matuĩre mĩhĩrĩga cira, iria 12 ya ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa mũndũ agaikarĩra gĩtĩ, ũrĩa ũgatiga ithe na nyina nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Baba, atige ciana na ithe kana arĩa maciaranĩirwo, ngũmwĩra o ma o ma ũcio akarĩhwo maita igana, na ningĩ.